Mtoto.
Nani babake?
Babake. Hey. Na ule mtoto ule ugonjwa alikuwa anitaki mimi, anataka kukaa kwa baba yake. Ikabidi sasa nikaja hapa nilivyoandika maombi mawili. Siku hiyo babake akanipigia simu.
Babake?
Akaanza kuniuliza, kwani tatizo la mtoto ni nini? Nikamwambia mimi sijui, ninachohitaji mtoto apone. Akasema basi kesho nitamtuma mtu amchukue. Akamchukua siku ya kwanza mtoto, siku ya pili akang'ang'ania kurudi kwangu. Alivyorudi kwangu nikaja naye hapa nikamkanyagisha mafuta. Tulivyorudi nyumbani akaanza kutetemeka. Akasema mimi mama natolewa usiku wa manane.
Anatolewa usiku wa manane.
Kuna watu wananiita jina langu natoka. Hao watu wakanitajia majina. Ila shida yao kubwa walikuwa wanataka kukuua wewe, lakini wanasema wewe unatumia mafuta ya Mwamposa hawakuwezi.
Pigia Yesu makofi. Hebu inua mkono juu sema hawataniweza kwa jina la Yesu. Endelea mama.
Sasa leo nimekuja na wewe mwanangu, nimekuja na mdogo wangu ambaye ndio tulikuwa tunahangaika na wewe mtoto anataka kukimbia, mara anataka hivi yote.
Mwambie njoo, njoo.
Yusta na Sharifa njooni.
Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Kila mmoja inua simu yako juu. Inua juu. Pokea baraka. Naibariki simu yako iwe simu ya baraka. Pokea, utapokea taarifa za kazi. Unataka connection za mafanikio, pokea. Kulipwa, na amuru ulipwe pesa zako. Na amuru ukapate taarifa njema kupitia simu yako. In Jesus name. Amen. Pale ulipo, tumia hiyo simu kutumia watu watano. Mwambie sasa ni muda wa shuhuda. Pokea. Hata kama ni atochi ya kwako. Mwandike message kwamba andika kwenye YouTube au Facebook Arise and Shine Tanzania. Uone live shuhuda. Ni muda wa shuhuda. Pokea. Au ni muda wa shuhuda. Na wewe angalia uponywe. Sema amen. Mwambie afungue saizi. Mwambie sasa ni muda wa shuhuda na Mungu atakutendea na wewe. Kama ni mtu wa kuamini atasaidika. Kama sio mtu wa kuamini achana naye. Sema amen. Hiyo unamwachia Mungu kazi yake. Lakini tumia watu wanne watano. Simu yako hiyo baraka kwa watu wengi. Sawa sawa. Kuna mtu mtoto wake anateseka kama mtoto wa huyu mama. Kuna mtu mtoto wake yuko amelazwa kama mtoto huyu mchanga alivyokuwa amelazwa. Anahitaji msaada, anaenda kwa waganga. Atakaposikia shuhuda hizi, kuna mtu ataponywa leo kule kule aliko. Uwe daraja la wengine kufunguliwa kama wewe watu walivyofanyika daraja kukufanya ufike hapa. Sema amen. Na unapoitumia simu yako kwenye mema haya, pokea baraka na connection. Mama yake yuko wapi? Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Alikuwa amewekwa mipira kila mahali.
Alikuwa na mpira wa kupumulia, alikuwa na mpira wa mkojo mwanangu. Alikuwa tena sio na mpira wa nini. Yaani mwenyewe nilikuwa nikienda kumwangalia nalia kila siku.
Unalia?
Nasema mwanangu mimi sijui kama atapona. Mama ananitia moyo, ananiambia usijali.
Alipoenda kumpaka mafuta nini kilitokea?
Amempaka mafuta siku ya mama akamuona.
Siku hiyo hiyo?
Siku hiyo hiyo akatolewa mipira yote, mimi sikuamini kabisa.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Mpigie makofi Yesu mtenda miujiza. Unayo furaha sasa?
Na furaha, na naomba kuna wengine nimewacha watoto wao wagonjwa, naomba uwaombe kwa ajili yao.
Umewacha kule. Uwapelekee mafuta nao.
Naomba.
Baba, asante kwa ajili ya binti huyu na kwa ajili ya mtoto wake na wale aliowaombea nao wapokee kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unatibia, ulikuwa unatibia unafanya uganga?
Ndio, zamani.
Uliupata wapi uganga?
Tu umekuja tu nikasikia nikawa natibia. Yaani ulivamiwa tu akasema sijui kulikuwa na babu.
Na una matatizo na huku unatibia wengine.
Kabla yani ukanijia mwisho nikaamua basi kwa sababu kila nilikuwa nafanya uganga napata matatizo tu. Nikaamua kila kitu nitupe nikaachana nao.
Sasa
lakini mpaka leo nikaona mikosi tu inakuwa inakuja inakuja nikasema basi ngoja nikaenda kwa mtumishi nimwambie.
Unataka uganga tena?
Sihitaji, nataka na hilo jina ulibadilishe.
Jina gani unaitwa?
Naitwa Mwamvita.
Mwamvita. Hai. Ngoja tubariki mtoto kwanza. Anaitwa nani?
Mtoto bado hana nguvu sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ipsam.
Ipsam manake? Upendo. Oh, Ipsam, ninakubariki. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu amekuponya. Nenda ukaongezeke nguvu na ukastawi na uwe mtoto wa baraka. Umeponywa kwa jina la Yesu. Amen. Haya.
Anza kunyonya kuanzia sasa na macho yako yamebarikiwa. Amen. Chukue. Mama, wewe unaitwa Mwavita. Nyosha mkono juu. Sema nakataa uganga.
Nakataa uganga.
Mimi sio mganga tena.
Mimi sio mganga tena.
Nimemwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Nimemwamini Yesu Kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Ninakataa maagano ya uganga.
Nakataa maagano ya uganga.
Na jina la Mwavita.
Na jina la Mwavita.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nitaitwa Grace.
Nitaitwa Grace.
Maana yake neema. Mighty name of Jesus. Haraka. Unafanya nini wewe? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Eh? Ulikuwa unafanya nini? Hatukusikii vizuri. Ulikuwa unafanya nini? Tamka. Leo unaharibiwa. Unaharibiwa. 1, 2, 3, toka, usirudi tena. Haya, binti ndio huyu. Okay, uwe na amani. Unaitwa nani? Nani?
Sharifa.
Walikuwa wanakuita usiku unatoka. Unaenda wapi?
Natoka nje kwenda chooni.
Yaani ulikuwa unaenda chooni au waliokuwa wanakuita ndio kina nani?
Wanga.
Wanga. Unatoka unaenda wapi?
Naenda chooni.
Alafu ndio unaongea na
Alikuwa anaenda makaburini kwenye mbuyu siku ambayo alikuwa anatetemeka anasema hayo maneno.
Eh.
Alipotoka kanyaga mafuta ndo alitetemeka akanambia.
Oh.
Walikuwa wakitoka wanaenda makaburini na kwenye mibuyu.
Haya. Uwe na amani. Navunja maagano ya uchawi na connection za giza in Jesus name. Amen. Haya, nenda ukafanikiwe. Na wewe ni nini?
Mimi ndio nilikuwa namsindikiza ndugu yangu.
Na umeona Mungu alichotenda?
Ni kikubwa sana.
Na wewe akutendee. Nenda ukafanikiwe. Tuendelee.
Kwa jina naitwa Thomas Hasani.
Ndio.
Kwa ufupi, kwanza sina haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja kupitia jina la Yesu kunifikisha mahali hapa.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mwilini mwangu. Kwanza tumbo ilikuwa inanisumbua sana.
Ndio.
Ilikuwa linatoa ngurumo bila maumivu. Utafikiri kama kuna kitu kinapikwa ndani ya tumbo langu. Kuanzia mwaka 90 ndipo nilipoanza kusumbuliwa na maradhi hayo, nikakabidhiwa uganga wa asili. Nimeendesha mpaka mwaka 2020 mwezi wa 7.
Ndio.
Nikaanza kuugua tena. Nikaenda mahospitali hakuna homa. Nikaenda mwa waganga, humo ndio nimemaliza hela watoto wangu mpaka sasa hivi wamekuwa mafukara kwa kuniuguza mimi.
Wanakuunguza wewe? Wanakuunguza wewe mpaka wamekuwa mafukara.
Mpaka wamekuwa maskini sasa hivi wa kipato.
Aha.
Bahati nzuri na mtoto mmoja katika watoto wangu 7, mtoto wangu mmoja anaitwa Sara, akaniambia nije mahali hapa.
Ndio.
Katika madhabahu ya Inuka Uangaze.
Aha.
Lakini nilikuwa mpinzani sana, nilikuwa nakataa kabisa kufika maeneo haya.
Ulikuwa unakataa.
Ehe. Lakini baada ya kuona hali ya mabadiliko ya mwili yanazidi kuendelea, nikakubali, nikamwambia basi nitumie nauli Kwa maana hiyo yeye anakaa Tabata, mimi nipo nimefikia hapa Mkuranga, mimi natokea Mtwara.
ili uje. Ukasema nitumie nauli.
Nitumie nauli. Hakuamini. Akanitumia nauli, nikafika mahali hapa, nikaanza kuchukua mafuta na maji ya upako. Baada ya kutumia kikaanza kutoweka kimoja hadi kingine.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hapa ninapozungumza nimepona.
Pigia Yesu makofi. Umepona baba.
Na nimekuja kuacha uganga, sina haja nao.
Umekuja kuuacha leo.
Ndio.
Njoo hapa. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Hana haja na uganga tena. Haleluya, haleluya. Barikiwe sana. Mtoto wako yuko wapi? Yuko wapi? Mwambie njoo mwanangu.
Sara njoo mwanangu.
Umefurahi sasa eh?
Nimefurahi sana.
Ulikuwa unakataa kuja?
Sana sana tena kwa nguvu tu.
Kwa nguvu tu. Lakini sasa hizi unakataa tena kuja.
Nafurahi na hapa naomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe mhubiri.
Uwe mhubiri.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Utaenda kupeleka habari njema kwenu huko. Wapi unatoka? Unatoka Mtwara.
Mtwara.
Ukae ujifunze neno
Lakini sasa hivi nitakuwa mwenyeji wa huko Dar es Salaam kwa sababu watoto wangu wameniambia huko nihame, nije niwe karibu nao.
uhame. Amen. Pigia Yesu makofi. Haya ya. Sara, unampenda baba yako? Wewe ndio ulimwambia aje?
Nampenda sana. Ndio.
Alikuwa anafanya uganga vipi?
Alikuwa anatibia watu mbalimbali kwa uganga.
Kwa uganga. Akawa anaumwa.
Akawa anaumwa.
Baba, uganga ulikuwa unatumia vitu gani? Unavyo vingine au ulikuwa unatumia vitu kwa asili? Kuna vitu vimekuja?
Nimemleta.
Okay. Rudi nyuma kidogo. Haleluya. Wewe ni iko ambaye ni milele iliyopita na milele
Ijayo.
sioni chako
Sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu mtakatifu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato,
badala mtakatifu wimbo. Amen.
manukato,
Haleluya. Inatosha, inatosha. Bwana asifiwe sana. Baba, wakati unatoka Mtwara ukavibeba ukaja navyo. Sasa hivi umeamua kuachana navyo.
Nimeamua kuachana navyo kabisa.
Unamwamini nani sasa?
Yesu.
Inua mikono juu, inua mikono juu.
Na licha ya hivyo, mimi toka zamani nilikuwa Mkristo. Ndio maana naitwa Thomas.
Aha.
Baada ya kupata uganga
Ukabadilisha dini.
nikabadili jina nikaitwa Saidi.
Saidi.
Ehe.
Okay. Sasa Yesu anakupenda. Nyosha mikono juu. Yote miwili. Sema Bwana Yesu, nakupa maisha yangu.
Bwana Yesu, nakupa maisha yangu.
Naamini wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naamini wewe ni Bwana
Na Mwokozi.
Na Mwokozi wa maisha yangu.
Ulikufa na kufufuka.
Ulikufa na kufufuka.
Mungu alikufufua kutoka kwa wafu.
Mungu alikufufua kutoka kwa wafu.
Ninakataa uganga na maagano yake.
Ninakataa uganga na maagano yake.
Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Ninakataa uganga na maagano yake.
Ninakataa uganga na maagano yake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Nakataa.
Ninafuta jina la Saidi.
Ninafuta jina la Saidi.
Napokea jina la Thomas tena.
Napokea jina la Thomas tena.
Utaitwa Thomas. Ninafuta jina Saidi. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Kila uganga umeharibiwa. Out. Mighty name of Jesus. Simama. Na wewe njoo. Pokea neema na ukastawi. Watoto wako sasa wameona umepona.
Ndio.
Wanasemaje?
Wanashukuru.
Wanashukuru.
Ndio.
Nenda usimame na imani, hudhuria mafundisho mpaka ukue kiroho vizuri.
Amina.
Neema iko juu yako. Amen. Kazi za giza zimeharibiwa. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Esther Petro, nimetoka Tabora.
Ndio. Aha.
Namshukuru Mungu nimeleta ushuhuda huu. Nilikuwa nasumbuliwa na fizi zilikuwa zinavimba zinatoa usaha.
Ndio.
Hasa mwezi wa 10 nilikuwa Singida, tukakutana na dada yangu naye anatoka Morogoro. Nikamwelezea hilo tatizo akanielewa, akaniambia sasa kwa sababu hilo tatizo tumeshaenda hospitali nimepewa dawa lakini wananiambia hakuna tatizo lolote. Akanipa mafuta akaniambia nimekuja na mafuta kidogo tu, ila kwa imani naamini utapona.
Kidogo tu. Ndio.
Akanipa yale mafuta nikatumia kama wiki mbili na nusu hivi.
Aha.
Nikaanza kujisikia vizuri.
Aha.
Nikaanza kumuona Mungu anatenda katika fizi zangu.
Ndio.
Nikaanza kuona kwamba ni uponyaji umenishukia. Nikamshukuru Mungu na nikamshukuru dadangu kwa sababu nilikuwa nimeomba lakini bado nisikupokea majibu kwa haraka.
Baada ya kutumia mafuta ya upako tu umepona.
Baada ya kutumia yale mafuta ya upako nikamwona Mungu kwa kweli.
Fizi zimepona.
Zimepona.
Pigieni Yesu makofi. Unao furaha?
Ninao furaha sana. Na lingine, jini mahaba alikuwa ananitesa sana.
Ndio.
Alikuwa akinitokea mara kwa mara, akinitokea mambo yangu hayaendi. Yaani naota ananitokea kwenye njozi.
Aha.
Na kisha nitokea biashara zangu haziendi. Yaani furaha kama kwenye ndoa inaisha, yani nakuwa nabadilika.
Ndio.
Nakuwa bouncer ndani ya nyumba.
Unakuwa bouncer.
Nakuwa mkali, nakuwa mkali, yani sielewi chochote Kwenye ndoa yangu.
kwenye ndoa. Unakuwa bouncer.
Nakuwa bouncer, yani nikiguswa, yani natamani kupigana na mtu vibaya sana.
Ndio.
Mume wangu akiniambia jambo nisimuelewi, nakuwa jeuri sana. Lakini baadaye nikaanza kujielewa hali sio ya kawaida. Lakini baadaye nilipoanza kutumia yale mafuta naanza kuona hali yangu inabadilika, naanza kupata amani, maana nilikuwa najisikia hasira mara kwa mara.
Yule jamaa anakuja tena? Yule jini mahaba.
Mume wangu.
Jini mahaba anakuja tena?
Simuoni tena, simuoti.
Pigia Yesu makofi. Nani amekuponya?
Yesu ameniponya.
Amen. Njoo hapa. Haraka mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Nasra Kiwanga. Namshukuru Mungu kwa kuniponya.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa nikiwa shuleni. Nilikuwa navuta sigara.
Ukiwa shuleni?
Ndio, nilikuwa nakunywa pombe shuleni.
Bila wazazi kujua.
Bila wazazi kufahamu. Na dadangu aliniletea mafuta ya Mwamposa.
Ndio.
Nikiweka mkononi kwangu naona naungua.
Moto.
Moto unaniunguza. Kila nikiweka naona moto. Nilikuwa sioni chochote. Lakini ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu tena kwa sababu nilikuwa kwenye siku zangu naenda siku 15 hadi 20 kwa mwezi. Siku nyingine nakaa miezi mitatu sioni chochote. Mamangu mpaka nina mimba.
Nini kimetokea sasa?
Namshukuru Mungu. Naenda siku zangu tatu kama kawaida.
Baada ya kutumia nini?
Mafuta.
Pigia Yesu makofi.
Lakini kingine tena,
pombe imekuwaje sasa na sigara?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unavuta bado na unakunywa bado?
Sivuti bangi wala sinywi pombe.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Lakini ushuhuda mwingine, Jumapili nilikuwa, Jumamosi nilikuja kukanyaga mafuta hapa. Jumapili nilikuwa na mama zangu wakubwa nyumbani. Kipindi unasali unaombea watu.
Maombi ya usiku.
Ehe, wakaniambia ninywe mafuta, wakanilazimisha. Nikanywa yale mafuta, sikukaa sana, nikaenda chooni. Nikatoa kijiti kina uteute.
Aha, kijiti kabisa.
Kina uteute, nimekipiga picha. Sijakaa sawa, nikatoa tena kamba nyeusi imevilingishwa.
Aha.
Sijakaa sawa, nikatapika marumaru.
Marumaru.
Marumaru imevilingishwa na kamba nyeusi.
Mama zako, umekuja na nani leo?
Mama zangu wakubwa.
Wako hapa?
Wapo pale.
Waambie njooni mama.
Mama zangu wakubwa njoeni.
Jamani. Simameni, simameni. Haraka. Njoo hapa, njoo hapa juu. Wewe unamuona mtoto ameanza kuvuta sigara wapi? Bangi shuleni. Pombe shuleni, hata wazazi hawajui. Maisha yake yanaharibika. Hujui kuna watu wametia mikono yao kuharibu watoto. Ndio maana Jumamosi nina kongamano la watoto wote wanaorudi mashuleni, lazima tuachilie upako. Kama watu wa giza wanazindika watoto wao, wewe mlete hapa, achilie upako. Tuone mazindiko na nguvu za Mungu, kipi kinasimama. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana.
Neema iwe juu yako, atukuzwe Mungu aliyekuponya in Jesus name. Amen. Mama, dada yako mwambie aje.
Agnes njoo.
Haya, simama pale. Umefurahi?
Nimefurahi.
Nyie ndio mlimwambia anywe mafuta?
Nilimkaba sana.
Ulimkaba? Ah, mama. Aha. Ukamwambia?
Tulivyotoka hapa Jumamosi alivyokanyaga mafuta, tulipofika nyumbani nikamwambia kunywa mafuta, akaniambia mimi siwezi kunywa. Nikamkaba kama mtoto. Nikampa akanywa, mengine nikampakaza utosini. Asubuhi akasema mimi najisikia kuumwa, alafu jana usiku nilipigana sana na mwanamume. Akaniambiaje? Utaona.
Mwanaume?
Lakini mi nikamjibu nikamwambia kwa sababu mi nina Mungu wa madhabahu Mwamposa hutanifanya kitu.
Nani huyu yeye?
Anajibu. Umeona? Kukaa kidogo.
Kamba ndio zile pale. Ametapika vile. Na amejisaidia.
Zile zote ametoa kwenye haja ndogo.
Hivyo.
Yale mawe ndio akayatapika.
Ni mawe kabisa.
Malumalu afu zikafungwa na kamba.
Aha. Kila mikono iliyo kinyume na maisha yako itaharibiwa. Unaweza ukaviona pale. Sema amen. Mtoto anateseka tumbo, siku zake anateseka, ameingia kwenye tabia ambazo hazijui, kumbe ni connection za giza. Sasa hivi ukipewa pombe unakunywa?
Siwezi kunywa.
Haya. Mama, mmefurahi?
Tumefurahi sana.
Na nyinyi Mungu awabariki, familia zenu zibarikiwe. Pokea baraka, nenda ukastawi. Pokea baraka, nenda ukastawi. Giza halina nafasi. Binti, pokea baraka, nenda ukastawi, nuru yako ikang'ae. I bless you in Jesus name. Jina unaitwa nani?
Nasra.
Aliyekupa nani?
Ni babu yangu mzaa baba.
Na hujui kwa nini alikupa?
Sifahamu kwa nini.
Nyosha mkono juu. Ninalifuta jina la Nasra katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Navunja connection zote za giza in Jesus mighty name. Nafungua maisha yako, nafungua maisha yako in the mighty name of Jesus. Na iwe nuru katika maisha yako. Kuanzia sasa nakupa jina la baraka. Utaitwa Faith, yani imani. Faith. Faith in Jesus name. Wewe ndio ulimpeleka yule mafuta?
Ndio.
Amepona.
Amepona.
Na wewe pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kiwe juu yako na nuru yako ikang'ae. Amen. Mnatokea wapi?
Singida.
Singida.
Ndio.
Nenda mkafanikiwe. Haleluya. Tuendelee, tuendelee kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Haji Isaac.
Ndio.
Nimetoka Tanga Korogwe. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Inuka Uangaze.
Aha.
Toka 2018 nilikuwa nikija mara kwa mara hapa madhabahu hii.
Ndio mama.
Wakati wa kipindi cha uchaguzi nilikuwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Cha uchaguzi.
Nikaendelea kumwamini Mungu kama neno linavyosema. Basi siku moja kabla ya siku moja ya uchaguzi nikaumwa sana ile tarehe 27 ya mwezi wa 10. Nikaumwa sana kichwa, lakini kwa kuwa nilikuwa nahudhuria maombi yale ya saa 3 nikiwa na majirani zangu pale nyumbani kwangu, nimefanya kama madhabahu ndogo ya Inuka Uangaze.
Unawakaribisha watu.
Nawaangalisha watu. Kwa hiyo nikashika TV yangu nikaendelea kuamini na hatimaye yale maumivu yakapita nikayaacha pale.
Ndio.
Lakini usiku nikawa nina kitu kinanipanda kwenye kona kushuka. Baada ya alfajiri wakati najiandaa sasa nikapige kura. Nikakohoa nikatoa nyama yenye damu damu.
Nyama mbichi.
Nikiwa chooni kwangu. Nikadondoka kwenye tiles, nikaiokota na karatasi, nikaimwagia mafuta na maji, nikapiga picha, nimewapa watu wahudumu hapa wameshaichukua. Kwa hiyo baada ya kutapika kukohoa ile nyama nikajisikia uzima na nikaondoka kwenda kupiga kula nikiwa ninaamini kabisa.
Nyama ndio hiyo.
Nikapiga kula, baada ya kupiga kula nikarudi.
Naomba nyinyi watu wa TV uwe unaonyesha kitu kinaonekana. Sio unapitisha kama una beep. Sawa? Haya, tuambie.
Basi nikamshukuru Mungu. Baadaye baada ya kupiga kula matokeo yalipotoka nilishinda kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Nikamshukuru Mungu wa madhabahu hii na nikamwambia Mungu lazima unipe kibali baada ya kuapishwa ili niende. Nikamshukuru Mungu na nimeishafanya, nimefika toka Juma siku ile ya mkesha, nimehudhuria jana Jumapili na Na leo niko mahali hapa na nimeendelea kumtolea Mungu wangu shukrani kwa makuu aliyonitendea.
Shukrani. Pigia Yesu makofi.
Mungu Mtume akupe maisha marefu ili uendelee kuwasaidia watu, maana hata wale waliokuwa wanahudhuria, yupo mama mmoja amepona kwa imani kupitia TV.
Walikuwa wanahudhuria kwenye TV nyumbani kwako? Amepona nini?
Nyumbani kwangu. Amepona, alikuwa anakohoa kama vile yani anapumua hawezi, lakini ana imani amepona. Na nilikuwa nikiweka mafuta tu ya kula kwenye chupa, unayaombea na maji ya nyumbani kwangu, maana nilikuwa nimeishiwa kabisa. Hatimaye amepokea uponyaji mama huyo, na leo nimekuja na picha yake, na nimekuja pia na mjukuu wangu mwingine. Nimekuwa balozi wa madhabahu ya Inuka Uangaze pale mahali ninapoishi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama. Oh, hallelujah. Nani mtenda miujiza? Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Ana Filipo, natokea Arusha.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahu haya. Mimi na mwanangu tulikuwa tunateseka kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Ni miaka 17 mimi nilikuwa nateseka, lakini mwanangu alipofika darasa la 6 alianza kuugua. Alianza kuumwa kiuno, akaumwa mgongo, akawa hawezi hata kukaa darasani kusoma.
Ndio.
Nikahangaika huku na kule mtume. Mimi binafsi nilikuwa kabla ya huyu mwanangu mimi nishakuwa naumwa. Nilikuwa naumwa mabega, naumwa kiuno, siwezi hata kufanya kazi, mimi ni mtumishi. Nikawa nashindwa kufanya kazi. Mwanangu huyu wakati anaendelea yeye kuugua, nilihangaika mtume kwa waganga mimi na mwanangu. Hakuna mganga nisiyemjua mimi. Nilitembea, nilichanjwa chale za ajabu za tofauti tofauti kwenye mwili wangu. Chale zingine zilikuwa zinaitwa, nikawa paka naona aibu kwa sababu siwezi kuvaa nguo ambayo ya wazi, yani sina uhuru na mavazi. Nikivaa nguo najionea aibu mwenyewe. Mtume, nikaenda kwa mganga mmoja wa mwisho ambaye yeye akasema yeye ni mganga, sitaki kutaja kabila, lakini kuna makabila mengine ukienda uganga, ule mganga anakuambia wewe utakuwa mtoto wake. Kwa hiyo nikapewa jina nikawa mtoto wa mganga.
Ukawa mtoto wa mganga.
Yeye huyu mtoto wangu wa mwisho huyu, kwa mara ya mwisho nilivyoenda, mwanangu alikataa kwa huyo mganga, akasema mama, nimeenda waganga wote lakini huyu hapana. Sikumlazimisha mtume, nikamwambia yule mganga, mwache mtoto wangu usimhudumie. Kuna sehemu nyingine inawezekana atahudumiwa. Nikaenda mtume, nilichanjwa chale zinaitwa chale za kibunge. Wamezipa chale paka majina.
Majina, chale za kibunge.
Chale za kibunge. Nikawauliza hizi chale za kibunge ni zipi? Maana ibidi niwe nashangaa. Wakaniambia ni vichale vidogodogo, yani kiwembe kinashikwa kinapigwa ching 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 ching.
Za kibunge.
Vidogodogo zinaitwa chale za kibunge. Hakuna rangi ndio acha kuiona ndani ya miaka 17 mtume. Lakini ninamshukuru Mungu wa madhabahu haya mtume. Dada yangu nilikuwa mimi kuna kipindi nilikuona kwenye Channel 10, nilikuwa sijui kama kuna Arise and Shine mtume. Dada yangu moja alikuwepo anaumwa, ana uvimbe kwenye kizazi uliomsumbua miaka 10.
Ndio.
Mimi nikawa kama nakutangaza wewe kwa kupitia Channel 10. Mama yangu alifariki na saratani ya kizazi. Sasa dada yangu naye alifungwa kusema, akaanza kusema mama tangulia lakini mimi nakufuata. Nikaumia sana mtume, kama unavyofahamu ukimpenda mama yako mzazi unaumia sana, mama hakuna kama mama. Nikasikia na mwingine akasema, nikasema basi lile gonjwa la kurithisha ukoo limetukuta nalo, na huku na matatizo yangu ya mabega na mgongo, huku tena na hofu ikanijia, na hii saratani sio itanitembelea tena. Nikamwambia dada yangu yuko mtumishi moja nimemuona Channel 10 huko Dar es Salaam, nenda dada yangu. Yaani mimi siendi, lakini Namwambia yeye aende kwa sababu niliona kama yeye ana tatizo zito kuliko la kwangu mtume.
unamwambia nenda wewe.
Nikamsafirisha dada yangu, mimi mwenyewe akawa hataki, anasema mimi naogopa, naona nitakufa tu kama mama. Nikamwambia dada nenda, mimi nakulipia kila kitu. Nikamlipia dada yangu mtume, akaja ni mwezi wa 3 alikuja mahali hapa kipindi corona imechanganyia. Yeye dada amepona, ni mzima wa afya.
Kansa imekwisha.
Kansa imekwisha.
Uvimbe hamna.
Uvimbe hamna.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mimi nikaanza, alipokuja sasa yeye akaleta maji. Huyu mtoto wangu sasa hivi alikuwa amepokea uponyaji akiwa kidato, anakwenda kidato cha 5. Alikuwa anakwenda, namshukuru Mungu pamoja na kwamba mtoto alikuwa anaumwa, lakini Mungu hakunipungukia kwa imani ndogo kama chembe ya haradali ilifanya jambo, mtoto wangu alifaulu kwenda kidato cha 5 mtume.
Pigia Yesu makofi. Ulimpa maji?
Nilimpa dada yangu, alileta yale maji, nikamwambia basi dada pitia huku.
Alivyopitia huku mimi nikasema mimi nitakuwa wa mwisho, mimi nitaenda mwenyewe. Nikampa huyu mtoto yale maji na mafuta dada yangu alivyonielekeza, mtoto wangu akapona mtume.
Alikuwa anaumwa nini umesema?
Mtoto wangu alikuwa anaumwa kiuno na miguu ikawa vile inaburuza. Akawa anapata ndoto kwamba ana paralyze, anaota kila siku mama anaota ana paralyze, mama anaota.
Baada ya kunywa maji na mafuta upako akapona.
Nilivyompaka akapona mtume, amepona kabisa.
Pigieni Yesu makofi. Aha.
Na darasani mtume nilikuwa nikaanza kufuatilia sasa. Mtumishi mmoja akaniambia unakwama wapi mtumishi mwenzangu? Nikamwambia kulikoni? Akaniambia ingia other channel, kwenye channel peleka TV nani mkono nani mkonge wako, weka Arise and Shine. Nikaweka mtume siku ya